Akipokea msaada uliotolewa na Zanzibar Outreach Program ZOP na Milele Foundation kupitia Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi, Waziri Hamadi amewaomba wananchi wenye uwezo na taasisi mbalimbali kuzidi kusaidia vifaa kwa lengo la kupambana na maradhi hayo. Amesema msaada huo wenye thamani ya shilingi milioni 30 utatumika katika kuwakinga wafanyakazi wa afya katika mapambano ya korona.
Ziomba taasisi mbalimbali ziweze kusaidia hasa katika swala zima la kuweza kupunguza au kutoa kinga kwa watendaji wetu wa Wizara ya Afya, hasa walioko kwenye hospitali na hasa wale ambao wako kwenye mstari wa mbele katika mapambano haya. Pili, nichukue nafasi hii kuishukuru sana ZOP na Milele Foundation. Wakati wote mmekuwa tayari katika kuwasaidia na kwa ndugu zetu walioko nje ya nchi yetu.
Mapema mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Ali Salum Ali amesema wananchi wamekuwa na mwamko wa kutosha katika uvaaji wa barakoa katika maeneo mbalimbali sambamba na kufuata utaratibu wa kuepuka mikusanyiko.
Kwa maelekezo mengi tuliotoa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwamba wapungue, wasije, wasikae na wagonjwa wengi, wafanyaje, na kwa kiasi kikubwa wametusikiliza na wanafuata yale masharti. Tumeeleza kwamba wakija hospitali wavae barakoa. Sasa hivi watu wote, wananchi wote wakija wanavaa barakoa zao.
Naye katibu mkuu wa ZOP Dr. Nofal Kasim na Khadija Sharifu wamesema wametoa msaada huo kwa kuzingatia mahitaji muhimu ya wafanyakazi walio mstari wa mbele katika kinga ya maradhi ya COVID-19.
Kwa sababu mahitaji yapo, na kama alivyosema waziri mwenyewe ni kwa hivi vitu ni disposable. Kwa hivyo mahitaji haya hayataisha mpaka siku ambayo tutasikia kwa corona imeisha.
Ni msaada ambao tunahitaji kuthamini sana, na tuwe makini sana, na huu ni wito zaidi kwa wafanyakazi wa afya. Tuwe makini sana katika utumiaji wa hivi vifaa, na tusione kwamba vipo na vitaendelea kuwepo.
Nikiripoti Fatuma Mzee, ZBC.